Kwa sababu yetu. Ni wewe Bwana ambaye siku zote Bwana unabaki kuwa Mungu. Ni wewe ambaye uliyefanyika mwana wa kondoo ukalipa gharama yetu yote. Tunasema Bwana ni wewe, ni wewe ambaye tunayepata ushindi, ni kwako ambayo tunapata uponyaji. Ni wewe ambaye Bwana tunapata ushindi, ni wewe tu kwako ambaye tunashinda. Ushindi ni wetu kwa sababu Bwana ni wewe. Upande wetu Bwana ni wewe, upande wetu, upande wetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe Yesu mwana wa kondoo, ni wewe Yesu ambaye ulisalitiwa, ni wewe ambaye ukahukumiwa kwa sababu ya dhambi ambazo hukuzifanya. Ndio maana siku ya leo Bwana tunapokumbuka kufufuka kwako, ndio maana we Bwana tunapokumbuka mijeledi ambayo ulipigwa, ni wewe Bwana ambaye tunapokumbuka yote ambayo uliyapitia, ili Bwana sisi tupate uponyaji, ili Bwana tuwekwe huru, ili Bwana sisi tuweze kukombolewa, ili maisha yetu yaweze Bwana kukua, tupate maisha mapya, ya kwamba Bwana kupitia kwako we are no longer slave to sin because we are in Christ Jesus. We are no longer sick because tumepata uponyaji kutoka kwako. In the name of Jesus, Lord, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Siku ya leo katika ibada hii tunasema Lord, it is you. As we fix our eyes in Jesus, tunasema Lord, ni wewe. Tunapoangalia yote ambayo ulienda through, tunasema ni wewe Bwana. Uhimidiwe Bwana, upewe sifa Bwana. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Oh Bwana wetu ni wewe Yesu, mfalme wetu ni wewe Yesu, mshindi wetu ni wewe Bwana, uliye na nguvu zote ni wewe Yesu, uliyeshinda kifo ni wewe Yesu, ni wewe ambaye uliyefufuka kutoka kwa wafu, ni wewe ambaye uliyefanyika Mungu Baba mwana wa kondoo kwa sababu ya dhambi zetu. Oh Bwana, tunapoangalia haya yote tunasema kwamba Lord reign. Tunapoangalia yote tunasema oh, you are the only one, you are our hope, you are our treasure. And in Jesus name we believe and pray. Kila mmoja wetu aseme amen.
Amen.
Ningeomba tuketi chini dakika moja. Leo ni siku ya Pasaka. Leo ni Jumapili ambayo Yesu alifufuka. Bwana asifiwe. Hadi walikimbia katika makaburini, wakakutana na malaika, akawaambia yule ambaye mnamtafuta hayuko, amefufuka. Bwana asifiwe. Hiyo ni maana kubwa kwa sisi wa Kristo ya kwamba tunatumikia Mungu ambaye anashinda hata kifo. Ni Mungu ambaye anatuletea uhai. Ni Mungu ambaye anatuletea mwamko mpya. Kupitia Kristo maisha yetu ikabadilika. Bwana asifiwe. So tunataka tuangalie tu kidogo tu and then tutaenda kuomba. Na tunapoangalia Pasaka tunaangalia siku ambayo ilikuwa ya giza katika Yesu. Ani Biblia inatuambia ati he bore our griefs. Ani alichukua. Tusome katika Isaiah chapter 53. Anasema, nitaanza tu verse 1, tutaenda haraka haraka. Nani aliyeamini mambo tuliyasikia? Nani aliyetambua kuwa mkono wa Mwenyezi Mungu ulihusika? Maana mbele yake Mwenyezi Mungu mtumishi wake alikuwa kama mti mchanga, kama mzizi katika nchi kavu. Hakukuwa na umbo wala sura ya kupendeza. Bwana asifiwe. Yaani maneno hayakuwa mazuri. Bwana asifiwe. Na hiyo inaletwa katika dhambi, dhambi ambayo ilianza from the beginning ya disobedience, na dunia ikakuwa ni pahali ambapo hakupendezi. Bwana asifiwe. Biblia, neno la Mungu linasema hakukuwa na uzuri wowote wa kutuvutia. Alidharauliwa na kukataliwa. Bwana asifiwe. Na watu. Yaani huyu Yesu alidharauliwa na kukataliwa na watu. Alikuwa ni mtu uchungu na huzuni. Yaani alikuwa na uchungu na huzuni. Bwana asifiwe. Alikuwa kama mti kinya kinya kwa watu, alidharauliwa na tukamwona si kitu. Hata hivyo alivumilia machozi yetu. Bwana asifiwe. Hii ni nabii Isaya anaeleza yale ambayo yalimpata Yesu, na ana profesa, anatangaza mambo ambayo inaenda kutokea. Bwana asifiwe. Na kubeba huzuni zetu. Bwana asifiwe. Ati sisi tulifikiria amepata adhabu. Yaani walipokwenda kumsulubisha Yesu, tulikuwa tunafikiria anaenda kukuwa disciplined. Bwana asifiwe. Amepigwa na Mungu na kuteswa, lakini alijeruhiwa kwa sababu ya dhambi zetu. Bwana asifiwe. Yaani yoyote ambayo Yesu alifanya ama alipitia ilikuwa kwa sababu yako na yangu. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia kwamba alibeba hii yote yalimpata kwa sababu ya dhambi zetu. Bwana asifiwe. Sema kwa sababu ya dhambi yangu. Haya, tunaendelea. Kuadhibiwa kwake sisi tumepata uhai. Aliumizwa kwa sababu ya maovu yetu. Bwana asifiwe. Hiyo kusulubiwa kwake ni kwa sababu ya uovu wako na wangu. Bwana asifiwe. Haya, neno inaendelea kutuambia kwa kuadhibiwa kwake sisi tumepata uhai. Bwana asifiwe. Kwa kuadhibiwa kwake sisi tumepata nini? Wewe ndiye ulikuwa usulubiwe, lakini kwa kuadhibiwa kwa Yesu sisi tumepata uhai. Bwana asifiwe. Hiyo uhai inakuja katika kukombolewa, inakuja katika kuponywa magonjwa, inakuja kuwekwa huru. Bwana asifiwe. Kwa dakika moja tu kama umeketi, ambia asanti Yesu kwa haya yote ambayo ulifanya juu yangu. Mwambie asanti Yesu, ulidharauliwa, ukateswa, maovu yakakupata kwa sababu yangu. Bwana, tunasema ni asanti kwa kupitia haya yote. Tunasema ni asanti Bwana. Inamaanisha kwamba tungeangamia, lakini ukasimama katika pengo. Tungekufa katika dhambi, lakini ukaleta mwanako Yesu kwa sababu yetu. Ukapitia haya yote, ukadhiki, kudharauliwa, kukataliwa. Tukasema ni Mungu amekutesa, lakini hii haya yote ilikuwa kwa sababu yangu. In other words, Mungu ukatureplace ya kwamba tusipitie hii, lakini kwa sababu yako tupate uhai kwa kudharauliwa kwako, kwa kupigwa kwako, kwa kujeruhiwa kwako, ili Bwana tuweze kupata kupona. Bwana, tunasema ni asante kwa sababu saa zingine tunasahau penye tumetoka, saa zingine tunasahau kazi ya msalaba, saa zingine tunasahau yale ambayo Bwana ilikugharimu kupitia haya yote, lakini tunasema ni asante kwa maana kwa haya yote sisi tumeokolewa Bwana, sisi tumewekwa huru, sisi tumepona, wokovu tumepata kwa haya yote Bwana. Maisha yetu yanabadilishwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunasema ni asante, jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe, uhimidiwe Bwana wa Bwana. Asante Bwana kwa kufanya haya kwa sababu yetu, kwa sababu ya Nakuru Worship Center, kwa sababu ya waumini, kwa sababu ya Ukristo ulimwengu mzima, ya kwamba hey, Bwana, kwa maovu yetu Bwana tunaomba tunakisema utusamehee, tusamehe tunapochukulia neema yako, tusamehe kwa maana kuchukulia kwa neema yako kwa mzaha, tusamehe kwa sababu maybe haijatuingia yale ambayo ulipitia, maybe hatujapata ufahamu vyema yale yote ambayo ulipitia. Bwana, naomba endelea kufungua macho yetu, Endelea kutuzungumzia, endelea kutufahamisha kwamba tujue wokovu huu ni gharama. Wokovu huu ambao tunaishikilia, ambao tunajivunia ni wa gharama katika jina la Yesu Kristo. Bwana, hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe usiku na mchana, hatuwezi bila wewe, hatuwezi jiokoa, hatuwezi jiokoa, hatuwezi jisamea dhambi, hatuwezi jiponya. Bwana, ni wewe tu uliyesema haya yote katika msalabani. Bwana, ni wewe tu uliandika haya katika msalabani. Bwana, ni wewe tu uliandika haya kwa msalabani. Katika msalaba tumewekwa huru, katika msalaba dhambi zetu tumesamehewa, katika msalaba maisha yetu yakabadilishwa, katika msalaba tukakufa katika dhambi, tukafufuliwa katika Kristo ambaye yu hai. Hatusemi tena umekufa, tunasema Bwana yu hai, yu hai, yu hai, yu hai. That Lord, you made us dead from sin and to be alive in Christ Lord. Hatuchukulii kwa mzaha Bwana, tunaomba kwamba kupitia mapenzi ambayo umetuonyesha maisha yetu yatarekebishwa, maisha yetu yatakuwa sawa katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Amen. Amen. Verse 6, mstari wa 6 anasema sisi sote tumepotea kama kondoo, kila mmoja wetu ameelekea katika njia yake, lakini Mwenyezi Mungu alimtwika adhabu ambayo sisi wenyewe tulistahili. Bwana asifiwe. Ilikuwa ndio ujilipie deni, lakini Kristo akakulipia. Ilikuwa wewe ndio uangamie, lakini Yesu akaamua yeye mwenyewe akuje kwa niaba yako. Bwana asifiwe. Yaani ile yote ambayo ulikuwa umehesabiwa hukumu na kila kitu, Yesu akasema msihesabu huyo, mnihesabu mimi. Bwana asifiwe. So hiyo ndio tunasema kwamba ati lakini Mwenyezi Mungu alimtwika adhabu ambayo sisi wenyewe tulistahili. Bwana asifiwe. Saa zingine wokovu tunachukulia kwa mzaha, tunafanyia mchezo, lakini iligharimu Kristo, iligharimu Mungu mwenyewe ili tusamehewe. Bwana asifiwe. Aya, hivi ndio Yesu, hivi ndio verse 7 inasema alidhulumiwa na kuteswa, lakini alivumilia kwa unyenyekevu. Bwana asifiwe. Bila kutoa sauti hata kidogo, alikuwa kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, kama kondoo akaavyo kimya anapokatwa manyoya, hakutoa sauti hata kidogo. Alidhulumiwa na kuhukumiwa na kupelekwa kuuawa, na hakuna mtu aliyejali yanayompata. Yaani hakuna mtu alijali yanayompata. Bwana asifiwe. In other words, sisi hatukuona kitu yenye Yesu anafanya kwa niaba yetu. Bwana asifiwe. Tuliona tu kama ni kawaida, tuliona kama ametenda dhambi, tuliona kama Mungu amemwadhibu, kwa sababu huyu ni Mungu anafanyika kama mwizi ambaye hukumu yake ni kusulubiwa. Lakini hapa Biblia inasema ya kwamba hakuna aliyejali yanayompata. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama kuna kitu inafaa sasa tuanze kuiangalia, tunafaa kujali yale ambayo Yesu alipitia. Ndio maybe wokovu itaanza kusink ndani yetu. Ndio maybe sasa tutaanza kubadilisha nia yetu, tujue kwamba ni gharama ambayo ilipitiwa na ni mtu alitoa maisha yake kwa sababu ya maisha yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambie Bwana tena asante kwa wokovu. Asante kwa wokovu. Asante kwa hayo yote ambayo ulifanya kwa niaba yangu. Yes. Haya, tuendelee. Alifukuzwa kutoka nchi ya walio hai kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Walimzika pamoja na wahalifu. Bwana asifiwe. Yaani akazikwa pamoja na wahalifu. By the way, ni mhalifu, but umeokolewa kwa sababu ya Kristo. Sasa huitwi mhalifu, unaitwa mwana wa Mungu ama unamuita wanaoamini. Bwana asifiwe.
Ati Yesu akazikwa pamoja na wahalifu. Katika kifo aliwekwa pamoja na matajiri, ingawa hakutenda ukatili wowote wala hakusema neno lolote la udanganyifu. Mwenyezi Mungu alipenda kumuumiza na kumweka katika huzuni. Alijitolea muhanga kwa ajili ya kuondoa dhambi. Mtumishi wa Mungu atakuwa na wazawa, ataishi maisha marefu. Yeye ndiye atakayetimiza mpango wa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Yaani Easter kwetu, Pasaka, ni wakati Yesu anatimiliza yale yaliyoandikwa. Yesu anatimiza kusudi lake. Yesu anatimiza kwamba sisi tuokolewe. That was the assignment. Bwana asifiwe. Leave alone the miracles. Miracles tu ni sehemu ya kuonyesha kwamba Mungu yuko na nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Miracles tu ni ile ya kuvutia watu wakuja waamini ya kwamba kuna Mungu ambaye ako na nguvu ya zaidi ya kila kitu. Lakini hapa kitu kikuu ni ya kwamba alifanya hayo yote, alisulubiwa kwa sababu ya dhambi yako. Bwana asifiwe. Akasulubiwa na wadanganyifu, akazikwa na matajiri, lakini haya yote alifanya kwa sababu ya dhambi zangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Haya, wacha tuendelee tunapomalizia. Mungu asema, baada ya kutaabika sana, mtumishi wangu atafurahi, kwa kuwa kwa kuwajibika kwake kikamilifu atatosheka na matokeo haya. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwadilifu atafanywa wengi wawe waadilifu. Bwana asifiwe. Ambia Bwana akufanye ukuwe mwadilifu. Dakika tu moja, mwambie Mungu akufanye ukuwe mwadilifu. Mungu akufanye ukuwe mwadilifu katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, hii yote ulifanyika ndio uwe mwadilifu. Hata mimi nataka kuwa mwadilifu katika jina la Yesu. Ambia Bwana ya kwamba haya yote ilifanyika, ilimfurahisha wewe Bwana. Oh Jesus, oh Savior, with all the sufferings, Lord, that you went through, oh, that you did not suffer just in vain, but you are a devoted servant in whom you are pleased, that you bear the punishment of many for the sake that I may be forgiven. Oh Lord, naomba kwamba tufanye tuwe waadilifu katika wokovu wetu, tufanye uwe waadilifu kwa maisha yetu, tufanye tuwe waadilifu kwa imani yetu, tufanye Bwana kuwa waadilifu kwa yote ambao Bwana kusudi lako juu ya maisha yangu. Yes Jesus, yes Jesus, yes Jesus. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Oh Bwana, kwa sababu yako Bwana, vile ulishinda kifo na sisi tushinde hali ambayo inatuzunguka. Vile Bwana alikuwa mtulivu na mnyenyekevu, hakutoa sauti. Bwana ukapitia haya yote kwa sababu Bwana ilimpendeza Mungu kwa wewe kubeba haya madhambi. Bwana, tunaomba kwamba hatutachukulia wokovu kwa mzaha, lakini tutamaanisha katika wokovu wetu. Bwana, tufanye tuwe waadilifu kwa mambo ya Mungu, waadilifu Bwana kwa mambo yako, katika jina la Yesu Kristo tunaamini na kuomba. Amen. Amen, amen. Biblia inasema kwa hiyo nitamweka katika cheo cha wakuu, atagawa nyara pamoja na wenye nguvu, kwa kuwa alijitolea mwenyewe kufa, akaweka katika kundi moja na wakosefu, alizibeba dhambi za watu wengi, akawaombea msamaha hao wakosefu. Bwana asifiwe. Ati akawaombea msamaha kwa hao wakosefu. Bwana asifiwe. Yaani kilio cha Mungu ni kuokoa binadamu. Kwa hiyo kukufa kwake ni ya kwamba wewe uokolewe, jamii yenu iokolewe, majirani wako waokolewe. Inamfurahisha Mungu kuona watu wakiokolewa. Bwana asifiwe.
Mungu afurahishi tukiishi kwa njia ya kung'ang'ana, no. Afurahishi tukiishi katika dhambi, no. Afurahishi akiona watu wake wanaangamia, no. Ndio maana hapa Biblia kwa hiyo mstari wa mwisho ikasema anaombea msamaha kwa hao wakosefu. Bwana asifiwe. Nataka tuchukue njia ingine. We want to pray for those who are not born again to give their life to Jesus. Tunataka kuombea wale wote ambao wako katika dhambi ya kwamba waone huu mwanga wa Yesu. Yesu mwenyewe awafikie. Sio wewe uhubiri, lakini waone Yesu. Yesu mwenyewe aweze kuwaguza. Bwana asifiwe. Twende mbele za Bwana tukiombea watu wote waokoke. Bwana, wewe ndiye mwanga wa maisha yetu. Wewe ndiye tegemeo, wewe ndiye kusudi ya sisi kuokoka. Tunaombea mandugu zetu waokoke. Tunaombea mji wa Nakuru upate wokovu. Tunaombea Bwana mandugu zetu, madada zetu. Bwana, wasikufe katika dhambi, lakini Bwana uwafikie, kwa sababu gharama already umelipa. Mkusulubiwa Bwana umesulubishwa ili Bwana hivi itendeke ya kwamba jamii yetu tusiangamie, bali tukuwe na uzima wa milele. Jamii yetu tuweze kuokoka, jamii yetu tuweze kupata uhai, jamii yetu tuweze kuwa sehemu ambao watarithi ufalme wa Mungu. Tunaomba ya kwamba Bwana, wote waliopotea unawaleta karibu, wote ambao Mungu Baba waliopotea unawaleta karibu, wote walio katika dhambi unaokoa katika mauti huo wa dhambi unawaleta kwa mwanga, wote ambao walio katika nguvu za giza Bwana unawavuta katika ufalme ambao ni nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Tunaombea mababa zetu, tunaombea mamama zetu, tunaombea pia marafiki zetu, tunaombea pia majirani wetu, tunaombea mji wa Nakuru, tunaombea Bwana watu wa Ronda, tunaomba Bwana hata kwa watoto wetu, tunaombea wokovu wa Bwana, wokovu wa Bwana, tunaombea wokovu wa Bwana ya kwamba Bwana waweze kupokea Yesu, waweze kukubaliana na Yesu, waweze kupeana maisha yao kwa Yesu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunasema na tukiamini ya kwamba watu wetu wanaokoka. Tunaomba tukikubaliana kwamba watu wetu wanakombolewa. Wale ambao wanaamini katika uchawi wanaachana na uchawi, wanakuja kwa Yesu. Wale wote ambao wamefungwa wanafunguliwa katika nguvu za Kristo. Wale ambao walikuwa wameibiwa, wale wote ambao walikuwa wametupwa katika mashimo, siku ya leo tunawatangazia ya kwamba mkono wa Yesu unaokoa, mkono wa Yesu unaokoa mara kwa mara, mkono wa Yesu unaokoa katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaomba kwamba kwa kila jamii ambayo imewakilishwa hapa, wacha mwanga wa Bwana umulike katika jina la Yesu. Katika kila jamii waliopa hapa Bwana, tunaomba wokovu kwa kila nafsi, tunaomba wokovu katika kila mtu, tunaomba wokovu wa Bwana katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante kwa kutuokoa, asante kwa mwanga wako, asante Bwana kwa sababu mkono wako sio mfupi, katika jina la Yesu. Sio kwamba Bwana hauoni, unaona wale Bwana katika jina la Yesu. Walevi wote tunaamini wanaokoka katika jina la Yesu. Wezi wote wanaokoka katika jina la Yesu. Wote ambao wamepotea katika dhambi tunaamini ya kwamba wanaokolewa. Kwa maana Bwana ilikufurahisha ya kwamba uweze kuombea wale wote ambao ni wakosefu. Bwana, tunaomba Bwana, wokovu tumepata sisi, tunaomba pia mandugu zetu waweze kupata. In the name of our Lord Jesus Christ, we worship you Lord, we bless your name. Ni asante Bwana kwa sababu umefanya, ni asante Bwana kwa sababu umetenda, ni asante Bwana kwa sababu hakuna mmoja wetu ataenda kuzimuni. Tulio hapa Bwana, tunaomba hiyo wokovu, huo mwanga wa Bwana, huo kuita jina la kuamini Yesu, kwamba Bwana unafanya kwa niaba yetu katika jina la Yesu. Tupige Bwana makofi katika jina la Yesu. Makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri.
Amen, amen. Nataka tu tumalizie na jambo moja. Tusimame sisi wote. Yesu alifufuka. Bwana asifiwe. Ambia jirani wako, he is risen. Kufufuka unajua inamaanisha ameshinda. Bwana asifiwe. Ameshinda mauti, ameshinda magonjwa, ameshinda yote ambao walimshtaki nayo, walipofikiria wamemaliza, lakini akashinda. Bwana asifiwe. Akashinda nguvu za giza, akaenda akachukua ufunguo wa jehanamu na akatupatia authority. Bwana asifiwe. Ndio maana tunasema amefufuka. Bwana asifiwe. Amefufuka, hata ameshinda hii mauti ambao watu wanaogopa. Bwana Yesu amefufuka. Bwana asifiwe. So tunataka kujiambia he is risen. Nataka tu yaani uamini ndani yako, si kwa sababu nimesema, lakini unaamini ndani yako. Hali yote ambayo ni ya uungu, iwe ni mwito ambao Mungu amekuita, iwe ni kipawa Mungu amekupatia, iwe ni kusudi la Mungu ambao anataka ufanyike, mara huwezi ona, maybe unafikiri you're just there. Tunapoamini ya kwamba Yesu amefufuka, kila kitu ambayo Mungu ameweka ndani yako iweze kufufuka. Hata hiyo ni kibiashara ifufuke, hata hiyo ni jamii yako ifufuke na Yesu. Bwana asifiwe. Kwa maana hiyo inatupatia ishara ya kwamba Yesu ameshinda. Bwana asifiwe. Na Yesu akishinda, hata wewe lazima ushinde. Bwana asifiwe. Magonjwa yatakukalia kwa sababu Yesu amefufuka. Bwana asifiwe. Tunajua tuko na madeni, hiyo utalipa kwa sababu Yesu amefufuka. Bwana asifiwe. Haya, ambia Bwana afufuke ndani yako, afufuke kwa nafsi yako, afufuke kwa roho wako katika jina la Yesu. Bwana, katika jina la Yesu tunapaza imani yetu na sauti letu tukisema kwamba wewe haujakufa bali wewe umefufuka. Oh Bwana, umefufuka, unafufuka ndani yangu, kwa mawazo yangu unafufuka, unakuwa hai ndani yangu, katika maisha yangu Bwana unakuwa hai katika jina la Yesu. Hakuna jambo ambalo litatushinda kwa sababu Yesu umefufuka. You are risen Bwana, umefufuka Bwana. Oh, hakuna sauti za vifo zitatunenea. Tunajua kwamba Bwana umefufuka, hakuna kushindwa tena, kwa sababu Bwana, we are rising again with you. Tunafufuka pamoja na wewe katika jina la Yesu. Tunafufuka hata kimasomo, tunafaulu katika jina la Yesu. Hata kibiashara tunafaulu katika jina la Yesu. Hata katika huduma, huduma inapanuka katika jina la Yesu, kwa sababu Bwana hauko katikati ya wafu, wewe ni ambaye umefufuka. Tunaamini ya kwamba kupitia kwa kufufuka kwako hata sisi tunaamuka, tunasema tunafufuliwa katika jina la Yesu. Tunakuwa revived once again. In worship tunakuwa revived, in prayer tunakuwa revived, in business tunakuwa revived, in our calling tunakuwa revived, in the name of our Lord Jesus Christ, katika jina la Yesu. Tupigie Bwana tukisema amefufuka na anafufuka ndani yetu. Ambia Bwana umefufuka ndani.